Kwa heshima ya kipekee nitambue uwepo wa wazee wetu. Namwona mzee Jagalaga kwa mbali namuona. Lakini pia mratibu wa kampeni hizi ndugu yangu Kibwana Matokeo, na pembeni yangu niko naye makamu wa rais mtarajiwa inshallah. Asante. Wanayanga, leo tumekuja Ilala. Watu wengi wanaweza kufikiria kwa nini tumeiweka mwisho Ilala katika hizi wilaya zetu tatu au kanda zetu tatu. Tukisema wilaya siku hizi kuna wilaya tano hapa Dar es Salaam. Kwa nini tumefanya Ilala kuwa ya tatu au kuwa ya mwisho? Tumefanya Ilala kuwa ya mwisho kwa sababu mimi Ilala ni nyumbani. Hapa nyumbani kabisa. Mimi ndo niwakaribishe wengi kati yenu mlokuja hapa. Bwana Arafat katoka Pemba na kukaribisha bana. Hapa Ilala ni kwetu. Sisi tuna nyumba pale Nzasa namba 21. Ndugu yangu anafahamu. Lakini sio mbali. Yoye. Lakini sio mbali. Bana njoo watu wakuone kidogo. Najua watu wa Ilala wanaweza kuona kujua wewe kuliko mimi. Bana huyu wakati mimi nacheza hapa Garden, huyu ndugu yangu nimecheza naye. Msimuone sasa hivi kanenepa nenepa, zamani alikuwa yuko fiti sana kibunge. Tumecheza naye hapa Garden. Asante, unaweza kurudi. Katika umri wangu nikiwa kijana, maana sasa hivi naonekana kama mzee, nimecheza sana hapa Garden. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanaojua mpira wananifahamu shughuli yangu hapa Garden. Sio ya kujisifia, wanaojua mpira watakwambia kazi yangu wakati kijana bado nikiwa na nguvu. Kwa hiyo nimecheza hapa Dastar. Dastar ndio ilikuwa timu yangu bana huko Ilala. Lakini baadaye kuna timu kubwa ya Bom nikaichezea pia. Basi kwa Ilala hapa ni nyumbani. Ilala oye! Ilala oye! Hiyo ndo sababu ya kuifanya kwa Ilala kwa ya mwisho, ili niweze kukutana na ndugu zangu, niwaeleze dhamira yetu. Na mazungumzo yangu hayatakuwa mengi kwa sababu siji hapa kuuza maneno. Mnajua vitendo ambavyo nimefanya katika kipindi nikiwa sehemu ya wadhamini wa Young Africans. Siji hapa kuuza sera ya kwamba nikija Yanga nitafanya kitu fulani. Nyie mnaijua kazi yangu. Tunaendeleza kutokea pale tulipoishia msimu huu. Hivi sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini kwa heshima na taadhima wanayanga wakasema hapana, injinia, hiyo nafasi ya urais endelea, wala hatuhitaji kuwa na mshindani katika hilo eneo. Lakini niwaambie, mimi kwangu ni heshima kubwa ambayo wanayanga mmenipa, lakini pia hamjui mmetengeneza deni kubwa katika nafsi yangu kuihudumia klabu hii ambayo imeniheshimu na kunipa nafasi ya kuwa na kiongozi ambaye naelekea kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Kwa wanayanga mmenipa deni kubwa sana, deni kubwa sana. Na tumuombe Mwenyezi Mungu, nataka niende kufanya miujiza kwenye klabu hii ya Young Africans. Nikiwa katika sehemu ya wadhamini niliahidi kombe na nimeleta makombe matatu. Sasa hivi kwa nafasi ambayo nakwenda kuichukua ya urais, na waahidi kiwanja cha uwezo wa watu 20,000. Wako watu wengi sana toka nimeitoa hii kauli wanaona kama nahadithia hadithi za Alinacha. Sina mchezo nitakapoamua kufanya jambo. Mwaka huu sijakosa mechi hata moja ya ligi. Na kule nilikuwa siendi kutembea, nilikuwa nakwenda kutafuta ushindi. Na tumeshinda bila kupoteza mchezo hata mmoja. Na hii ni kwa sababu nilitoa ahadi ya ubingwa. Huwezi kupata ubingwa au umelala nyumbani.
Alafu nataka timu ipate matokeo. Haiwezekani. Nimekwenda kila sehemu mnayojua nyinyi ambayo Young Africans imekanyaga. Sijakosa hata mchezo mmoja. Iwe mechi za kirafiki, iwe mechi za ligi, iwe mechi za FA. Mama zangu na dada zangu ni mashahidi tosha. Lakini nakwenda kubeba responsibility kubwa ya kuahidi uwanja. Naamini watu wengi hapa, inawezekana 90% wakasema hili ni jambo zito. Si ndivyo wanayanga? Nataka niwahakikishie katika kipindi cha miaka 4 tutajenga uwanja. Na nikirudi hapa Ilala baada ya miaka 4 sijajenga uwanja, pindueni meza na mnifukuze. Naambia engineer hatutaki kusikia. Baada ya miaka 4 Mungu akitupa uhai, tutarudi tena hapa Panandi. Hapa zamani watu walikuwa wanacheza cheza mziki, sijui kama sasa hivi. Kwa hivyo anasema kakaangu kwamba ahadi ni deni. Waislamu wanasema inna ahda kana mas'ula, si ndivyo? Hakika ahadi ni yenye kuulizwa, sio hapa duniani, kesho akhera. Kwa hiyo nabeba responsibility ya uwanja, sio hapa duniani, mpaka kwa Mwenyezi Mungu.